Fahamu Mtakatifu Thomas Becket, askofu na mfiadini. Thomas alizaliwa mjini London nchini Uingereza mnamo mwaka 1118. Wazazi wake Gilbert na Matilda walikuwa wacha Mungu sana. Thomas alisoma sheria za kanisa na za serikali. Alikuwa na umri wa miaka 21. Thomas alifiwa na mama yake na baada ya muda mfupi baba yake naye akafariki. Baadaye Thomas alifanya kazi nyumbani kwa Theobaldi, askofu mkuu wa Canterbury, Uingereza. Kwa kuwa askofu huyo alimpenda Thomas, alimsaidia ili afanikiwe kufikia wito wa upadre. Basi mwaka 1155 alipewa daraja la ushemasi. Vilevile mfalme wa Uingereza Henriko wa Pili alimpenda sana Thomas, na hivyo kwa ajili ya uhusiano wake na askofu mkuu na pia uhusiano wake na mfalme, Shemasi Thomas alipewa wadhifa mkubwa serikalini kama kansela na baadaye hata akawa waziri mkuu wa Uingereza. Kufuatana na hali hiyo, alipata watumishi wengi, akavaa kimaridadi na kushiriki katika sherehe nyingi sana. Kwa tabia yake, Thomas alikuwa mtu mwenye kiburi na mwepesi wa kukasirika. Hata hivyo, aliishi maisha ya sala, alifanya mafungo ya kiroho hata kujiadhibu kwa kujipiga mijeledi. Mwaka 1161 askofu mkuu wa Canterbury Theobaldi alipofariki dunia, baada ya mashauriano marefu, mfalme Henriko alimtaka Shemasi Thomas kushika nafasi yake. Lakini Thomas alikataa kabisa akisema kwamba akiwa askofu siku moja watakuja kukorofishana kuhusu haki ya kanisa. Lakini kwa kuwa balozi wa papa alimtaka kubali nafasi hiyo, Thomas alitii, akapewa upadre mwaka 1162 na siku chache baadaye akasimikwa kuwa askofu. Mtindo wake wa kuishi ukabadilika. Ilibidi ajiuzulu uwaziri mkuu, kisha akawaomba baadhi ya mapadre wake wamjulishe wazi makosa watakayoyagundua katika utendaji wake wa kazi. Alitafuta maongozi ya Mungu kwa kuongeza malipizi yake, mikesha, kufunga na kusali daima. Alitoa msaada wa fedha kwa watu wengi masikini. Matatizo yalianza pale Tomasi aliposisitiza kujiuzulu kazi yake ya ukansela ili asijihusishe na mambo ya siasa. Siku moja Mfalme Henriko alitunga sheria zilizopingana na zile za kanisa ambazo Askofu Tomasi hakuweza kukubaliana nazo. Kwa hiyo mfalme akaanza kumchukia rafiki yake wa zamani. Mfalme akalibambikizia kanisa faini kubwa ya kodi na kumfanyia askofu vitisho vingi, hata ikampasa Askofu Thomas kukimbilia Ufaransa ambako alipokelewa na Mfalme Louis wa saba. Askofu Tomasi alipeleka kesi yake kwa Papa Alexander wa tatu ambaye alikuwa amefukuzwa Roma na mpinga Papa. Askofu Tomasi alijificha kule Ufaransa kwa muda wa miaka 7. Kwa miaka 4 mazungumzo yalifanyika na mfalme wa Uingereza ambaye alichukua mali zote za Thomas na kuwapeleka ndugu zake uhamishoni. Baada ya upatanisho kufanyika, Thomas akarudi Uingereza mnamo mwaka 1170. Lakini ndani ya mwezi mmoja, Thomas alijua kuwa mwisho wake unakaribia. Akasali akisema, kwa Mungu na kwa Bikira Maria, kwa watakatifu wasimamizi wa kanisa hili na kwa Mtakatifu Denis, ninajikabidhi kwenu na imani ya kanisa. Aliporudi Uingereza, wapinzani wake walianza tena kumchochea mfalme dhidi ya askofu mkuu Thomas. Basi ilipofika tarehe 29 mwezi Disemba mwaka 1170, Mfalme Henriko alisema, hivi hakuna mtu anayeweza kuniondolea askofu huyu? Basi hapo askari wanne wakamwelekea askofu mkuu, wakamkuta katika kanisa lake kuu akisali, wakamkatakata na upanga kichwani na kumchoma visu na kuvunja fuvu la kichwa chake hata ubongo ukamwagika chini mbele ya altare. Askofu Thomas alipokuwa akitendewa hivyo, akawaambia wale askari, Msiwadhuru mapadre wangu. Askofu Tomasi akafa shahidi na ndani ya miaka miwili akatangazwa kuwa mtakatifu na Papa Alexander wa Tatu. Mwaka 1174 Mfalme Henry wa Pili akaondolewa dhambi hii baada ya kufanya toba katika kanisa la Mtakatifu Thomas Becket ambalo limekuwa kituo kikubwa cha hija kwa sababu ya miujiza mingi iliyotendeka pale kwa maombezi yake. Lakini Mfalme Henry wa Nane alikomesha hija katika kanisa hili kwa kuharibu kaburi la Mtakatifu Thomas na kutawanya masalia yake. Na mpendwa mtazamaji, mwanafamilia wa Injili ya Furaha Online TV, mambo makuu mawili tunayojifunza kutokana na maisha ya Mtakatifu Thomas Becket, askofu na mfiadini. Jambo la kwanza, ujasiri wa kusimamia haki na imani. Mtakatifu Thomas Becket alionyesha ujasiri wa hali ya juu katika kusimamia haki za kanisa dhidi ya mamlaka ya ufalme, hasa wakati wa mzozo wake na Mfalme Henry wa Pili wa Uingereza. Aliweka imani yake mbele ya maslahi ya kibinadamu na akakataa kukubali shinikizo lililokuwa kinyume na mafundisho ya kanisa. Jambo la pili, sadaka kujitoa kwa Mungu hata kwa kifo. Thomas Becket alikubali kifo kwa ajili ya imani yake, akawa mfia dini aliyeonyesha uaminifu wake kwa Kristo hadi mwisho. Alikubali mateso na kifo kama sehemu ya wito wake wa Kikristo. Kwa hivyo maisha ya Mtakatifu Thomas Becket yanatufundisha kuwa na ujasiri wa kuishi na kutetea imani yetu na kuwa tayari kutoa sadaka yoyote ikiwa ni pamoja na maisha yetu kwa ajili ya Kristo. Mtakatifu Thomas Becket, askofu na mfiadini, utuombee. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Tumsifu Yesu Kristo.